Isaya Benson Mwakilembe kuanza kuleta mafundisho ya kwamba Mkristo anatakiwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Brother, itakuwa umeshachanganywa na matako ya barabarani hapo Arusha, ndiyo unatafuta sasa namna ya utakapooa wa pili na watatu na wanne, basi utafute pa kujifichia. Kwa vyote vile umeshachanganywa na matako ya mabinti mbalimbali hapo Arusha ama kwingineko kokote ama kwenye mitandao. Lakini ukweli ulivyo ni kwamba Agano Jipya hakuna mahali popote ambapo alitokea mtu aliyekuwa na wake wengi na akawa na uhalali wa utumishi kanisani. Hamna. Kwanza hapana palipoagizwa Agano Jipya tuoe wanawake wa aina yoyote, lakini hakuna ambaye alikuwa na wake mke zaidi ya mmoja na akawa na uhalali wa utumishi ama Ukristo wake kanisani. Sasa mimi nakusomea maandiko hapa zaidi ya matano. Pamoja na hayo, nikwambie jambo la mapema, na ufahamu uzalendo wako, na ufahamu moyo wa utu wako, na pia nafahamu unachopigania ni nini, unachomaanisha ni nini, lakini nataka nikusaidie njia bora ambayo ingefanya Ukristo uwe imara ama Uafrika uwe imara. Moja, fahamu ya kwamba Afrika hatuna tatizo la kuzaliana. Afrika ama Wakristo, shida kubwa iliyopo sio kuzaliana. Shida kubwa iliyopo Afrika ama kwa unaowaita Wakristo au tulio Wakristo, shida kubwa ni kulinda kinachokuwa kimezaliwa, sio ukubwa wa kuzaliana. Na wakati mwingine kwa Biblia nitakayo kusomea hapa, ni afadhali hata anayezaa mmoja ama asiyezaa kabisa kuliko hii namna ambayo tuna uwezo wa kuzaa kama visungura, ila vinavyoweza kula watoto wake ama watoto wake wakaliwa mbele yake na kisungura hakina uwezo, au sungura walioko humo hawana uwezo wa kupigania watoto hao. Mfano brother, fahamu ya kwamba China na nchi kadha wa kadha za kikomunisti zimeweka mazingira magumu sana ya mtu kuzaa mtoto zaidi ya mmoja, lakini ndio nchi ambazo zinaongoza kwa population, ndio nchi ambazo zina idadi kubwa ya watu. China ukienda kule ndo nchi inayoongoza kwa wazee kuwa wengi duniani. Kwa nini? Wamewekeza nguvu kubwa kulinda watu wao juu ya namna zote zenye kuua, kutesa watu wao zinazotoka ndani ya nchi zao na nje ya nchi zao. Sisi huku kwetu, Mkristo, mtu wa haki anapoteswa, sisi hatuoni wajibu wa kumtetea au kuwa pamoja naye. Tunasema Mungu atakutetea au unapigwa na Mungu. Anapouawa tunasema ameenda mbinguni au amepigwa na Mungu. Anapofungwa gerezani tunasema ni njia ya kuinuliwa aje awe kama Yusufu. Yaani hatuhangaiki kuwatetea, hatuhangaiki kuwaokoa. Mimi nayesimama mbele yako brother, mtoto wangu ameuawa mbele ya macho yenu, hakuna atanayehangaika kupiga kelele pamoja na mimi kusema hii sio sawa. Nataka Wakristo wazaliane, Wakristo wazaliane ili waliwe kama visungura, kama vikuku mbele ya mama yao, waliwe. My brother, hiyo inaleta uchungu kuliko afadhali hata tusizae kabisa.
Mnataka Wakristo waongezeke, penginevyo kama mimi mmeniondoa, mimi sio Mkristo. Mnaona mimi ninavyoteswa, huenda hata gerezani hamjaja kuniona. Ni wachungaji watatu tu walikuja kuniona gerezani katika maaskofu wote na wachungaji wote, na ni wachungaji wachache sana hata waliojaribu kuongelea mimi naonewa. Kwa mfano, mimi nalalamikia kuuawa kwa mtoto, naambiwa ni muongo, nafunguliwa kesi. Akina Tundu Lissu wanalalamikia Makonda ndiye aliyekuwa ananipiga risasi, hawa fulani na fulani CCM hawa ndio waliokuwa wamewaua akina Ben Saanane, akina Azory Gwanda. Wanawataja majina, hawakamatwi wanaotajwa, hawakamatwi wala kufunguliwa kesi anayeongea. Mimi mnayejua ni Mkristo, nimeongea kuuawa kwa mtoto wangu, nimeongea kwamba sauti alipiga simu aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Said Hussein Mansur, alipiga simu mimi nikiwepo, nilisikia mwenyewe akiwa anaongea. Ilitumika simu ya kawaida ambayo printout wangetaka kutoa wangeitoa. Nimeongea hilo kwa kusisitiza, Wakristo mnaoitwa Wakristo mko kimya, amesema atakutetea Mungu. Paulo ameokolewa wakati wa kwanza, ni Wakristo walimuokoa kwa kumshusha kwenye kapu. Mara ya pili ameokolewa ni mjomba wake alipata taarifa za njama za kumuua, akaenda kutoa taarifa kwa jemedari, akaokolewa. Wapelelezi waliotumwa na Joshua walienda kuokolewa na Rahabu kahaba. Kama Wakristo tungekuwa na uchungu wa uwepo wetu, tungehangaika na kulinda hawa wachache waliopo. Hawa wachache waliopo hatuhangaiki nao. Sasa hivi kuna masuala ya ushoga, mnaletewa na mchele, mnaletewa na masukari, mnaletewa na maharage, mnaletewa hivyo ambavyo kwa sehemu kubwa mnasikia kina Mwakyembe wanatoa clip, wanasema kwamba kuna chuo hapo hapo Moshi jirani hapo, ni walimu wamekusanywa, wanafundishwa jinsi ya kwenda kutengeneza watoto wa shule ya msingi na sekondari wawe mashoga. Mnataka Wakristo mwewe aina hii, kwa sababu sehemu kubwa ya mnaoitwa Wakristo pengine ni walimu, pengine mna watoto, au watoto mtawadhibiti vipi? Hilo hamlitolei macho. Wakristo mnataka kuwa wengi. Anyway, nirudi kwenye point yenu. Mimi katika kitu ambacho ufahamu, mimi nateswa mbele ya macho yenu, nateswa mbele ya macho yenu, hakuna mnalolifanya, na nitauawa. Mke wangu anateswa mbele ya macho yenu, na bila shaka tutakufa mbele ya macho yenu. Mtasema tumeenda mbinguni, basi afadhali tusingetokea duniani. Nitakusomea maandiko ambayo kwa sehemu kubwa watu wa Mungu walipokosa support walilaani kwa nini walizaliwa. Naam, nakwambia hata watoto ulio nao kuna siku kama utakuwa haupo, watalipiga kaburi fimbo, kwa nini uliwaleta duniani? Kwa sababu hamkujenga misingi ya kuwa salama kwao, mulipambana tu na swala la tunatakiwa kuwazaa. After all, nikwambie, nadhani kwenye hili kilichokuchanganya ni matako ya hapo Arusha ama kwingine kokote kwenye mitandao na kuangalia kwa unatafuta uhalali wa kwamba ukioa uje useme maandiko na utumishi ulitaka hivi. Sasa mimi nikusomee maandiko kadha wa kadha katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya. Agano Jipya lilihitaji tuthamini kwanza mtu tuliye naye, na ikiwezekana watu ambao wametajwa kwa uheri na kwamba wamebarikiwa ni wale ambao hata kuoa wakuoa kabisa, na huo ukawa ndio ushauri wa Agano Jipya. Sasa hapa nikusomee maandiko kadha wa kadha hapa, nikusomee maandiko kadha wa kadha hapa ili tuweze kuelewana. Tuweze kuelewana. Sema mnatakiwa kuwa wengi, wengi mashoga. Mnatakiwa kuwa wengi, wengi makatili, msio na huruma juu ya anapoteswa mwenzenu. Mnasema Mungu atakuokoa. Biblia inasema waovu hutafuta njia za kuwaua, kuwaondoa wenye haki. Nyie mnachojua tu ni mashetani ndiyo yanawaua au Mungu anawatoa wenye haki. Hamwangaiki kuwaokoa, hamwangaiki kuwatetea, hamwangaiki kufa pamoja. Yesu anasema upendo kabisa kabisa ni mtu kutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake.
Ameagiza mpendane katika Yohana 15 mstari wa 12 na 13. Pendaneni na upendo mtakaopendana, kila mmoja wenu awe tayari kufa kwa ajili ya rafiki zake. Ama wengine, nyie kila rafiki anapokuwa kwenye matatizo mnayemwita Mkristo mwenzenu, nyie mnazidi tu ni njia ya kufanya kuwa Yusufu. Unaenda gerezani, ukitoka utakuwa mimi. Sasa nimeshakuwa waziri mkuu hapa. Na sembuse walionipigania kwa namna fulani, utakuta ni walevi tu, akina Rahabu tu. Sio Mungu aliwaweka, walijitoa, walikuwa tayari wapatwe na lolote. Walikuwa tayari wapatwe na lolote. Ndio waliotupigania. Mikristo mikatili nyie, mikatili muwe wengi. Mupo sasa hivi kuna ni kimfumo tu cha mmoja kufilisi wengi. Ndio mnachoita Ukristo, ndio kinachoitwa askofu, manabii, mitume. Ni mmoja kukusanya watu ili kuwafilisi na kuhangaisha na kuahidi ahadi hewa. Yeye wanampa sadaka za moja kwa moja. Wanampa sadaka za moja kwa pesa, anapokea michango moja, wengine wanapokea mikononi moja kwa moja, wengine zinadondoshwa chini, wengine zinawekwa kwenye kikapu, whatever. Lakini mnapokea, alafu wale watu nakuambia nyie pokeeni kwa imani, pokeeni kwenye ulimwengu wa roho. Ukristo wenyewe unaosema Ukristo tuwe wengi, hii wa hii mijizi, mitapeli. Haya tu, kama Mungu ndio yuko juu ya yote anabariki. Sisi Wakristo unaoita Wakristo unaoona wako huko baba, wana mali nyingi, wana utajiri mwingi, wana vyeo sasa kuliko hawa ambao unawaita sio Wakristo, kwa sababu ya maombi hewa na uhuni tu mnaofanya barabarani humu, brother. Mimi nasema, narudia tena, naamini sana. Naamini sana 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 moyo wako na uzalendo wako. Naamini sana, lakini mimi ni wale wanaotengeneza njia mahali palipopotoka. Kuna kakitu kanakuwa ni kama kadogo sana, lakini kamebeba madhara makubwa sana. Ndio maana unaweza kukuta mimi nakashughulikia kwa nguvu kubwa, na mimi popote nitakapoishia sawa tu. Sawa, bila shaka mtasema nimepigwa na Mungu, nimeondolewa duniani kwa sababu ilinifaa nife nisiharibu wengi. Ndio ndicho alichoongea Kayafa. Bila shaka na sehemu kubwa mnaoshabikia ni mnaoitwa Wakristo. Ndio aidha mnasema utakuwa waziri mkuu, ni njia ya kuwa waziri mkuu, ni njia ya kuinuliwa, ama mnasema unapigwa na Mungu, huna hekima. Brother, hekima ni kuongea jambo sahihi wakati sahihi, mahali sahihi. Hekima ni kuongea jambo litakaloleta tija ambalo halina majuto nyuma yake na vitu kadha. Kweli hayo unayoongea wewe. Haya, naomba nisome Biblia hapa, nisome Biblia hapa, nisome Biblia hapa katika nianzie wapi? Nianzie Timotheo 3, nianzie Tito. Nianzie Tito 1:6. Nianzie Tito 1:6 hapo. Nianzie Tito 1:6 hapo. Tuone mambo mawili matatu hapa. Nianzie 1:5. Kwa sababu hii nilikuacha Krete uyatengeneze yaliyopungua na kuwaweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotii. Wazee tunaanza sasa hapo. Yaani sifa ya mtu akawe msimamizi, akawe kiongozi, awe ni mume wa mke mmoja. Na ufahamu sisi wote ni uzao wa wateule, uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Sisi wote tunahitaji kuwa viongozi wa nafsi zetu na hatimaye nafsi za watu wengine, kuwa wazee, kuwa wasimamizi, kuwa wasaidizi wa nafsi zetu na nafsi za watu wengine. Which means ikiwa utaoa mke zaidi ya mmoja ama ulioa zaidi ya mmoja, unafika wakati unahitaji kuwa mzee au msimamizi wa kanisa la Mungu, unatakiwa uache hao. Uoni hili linaweza likawa tatizo, brother. Mimi nataka niongee tu kama Biblia ilivyoandika hivyo hivyo, nisiongezee kwa Biblia imesema usioe mke mmoja. Mimi nataka kwanza ninyoke na ushauri wa Biblia. Haya, ulioa wake watatu wanne, unafika mara unatakiwa uwe mzee, umequalify, una matendo yaliyonyooka na busara mbele ya watu walioko hapo. Unatakiwa uwe kiongozi, unatakiwa sasa hapo uwaache wale wengine, ubaki na mmoja. Unaionaje? Inakuwaga salama ile? Huyu mmoja ataolewa na wake na wanaume wengine kirahisi na alishazalishwa na wewe, atakuwa comfortable kule?
Tunatoka hapo, natoka hapo tunakwenda eneo lingine, nakwenda eneo lingine. Timotheo wa kwanza. Sasa twende Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 5, nianzie Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9. Mstari wa 9 Biblia inasema mjane asiandikwe isipokuwa umri wake amepata miaka 60, naye amekuwa mke wa mume mmoja. Amekuwa mke, huyo ndo anaweza akawa mjane ndani ya kanisa. Huyo ndo tutamuita mjane, amezidisha miaka 60 na aliolewaga na mume mmoja tu. Kama aliolewa na wanaume zaidi ya mmoja, huyo malaya, huyo hana sifa ya kuitwa mjane na kusaidiwa kanisani. Unawapeleka wapi watu, brother? Anyway, mimi nimepata nafasi hii kidogo, nimekuwa uraiani, nadhani dakika yoyote, kwa sababu sasa mnasema nitakuwa waziri mkuu, hakuna unayepigana upande wangu. Mimi tu ndo muongo katika wote wanaotajwa wameua watu, wanatajwa wameua watu. Anayesema ameua watu hakamatwi. Kina Tundu Lissu, watu wa Chadema hawakamatwi. Wanaowataja kwamba ndio walioua au kuhusika mipango ya kuua hawakamatwi. Mimi tu nateswa mbele ya macho yenu, nateswa mbele ya macho yenu. Mke wangu anateswa mbele ya macho yenu, tunateswa. Mwanangu ameuawa mbele ya macho yenu. Najua naenda kuwa waziri mkuu. Sasa huu wakati mdogo niliopata, bila shaka nanyosha haya. Baada ya hapo nahisi kwenye moyo wangu sina hatia, sina hatia juu ya dunia. Twende Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12, au nianzie Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2. Anasema basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara na vitu kadha kadha. Mume wa mtu mmoja. Kila utumishi kwa Mungu, Agano Jipya linasisitiza mume awe mume, lakini awe mume wa mtu mmoja. Mbele nikikuonyesha hapa maandiko utaona, yani hata ikiwezekana asiwe na mke kabisa. Mume wa mke mmoja, hata ikiwezekana asiwe na mke kabisa, ili apate nafasi ya kwanza apiganie hivi vilivyopo, watoto hao waliopo, watu hao waliopo hawa. Haya. Askofu awe huyo. Mashemasi kadhalika, sura 3 ya mstari wa 12, sura 3 mstari wa 12 anasema mashemas na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Sasa huyo mtu atakayeingia kanisani na akabaki na utumishi akiwa na wake wengi, atakaa kwenye position gani? Na in case amefaa kuwa mzee, amefaa kuwa askofu, amefaa kuwa shemas, awaache wale wengine, brother. Haya, Efeso 5:31. Efeso 5:31. Efeso 5:31. Biblia inasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, sio wakeze. Ataambatana na mkewe, na hao wawili, sio watatu, sio watano, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Ilisemwa wakati wa mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu, inasemwa sasa na Paulo kwa Waefeso. Hao wawili watakuwa mwili mmoja, sio hao wanne au watano. Ndio maana nimesema Isaya Benson Mwakilembe, brother, nadhani umechanganywa na matako ya hapo Arusha au kwenye mitandao, kwa sababu sasa hivi Afrika watu hali ngumu, ni wanawake mabinti ni kuonyesha matako tu, matako uchi, maziwa, matumbo, kwa vimesha kuchanganya. Na kwa sababu sasa kwenye mitandao huku uko sana, kwa unatafuta uhalali wa kwamba mke wako na wanaokujua mhubiri wasishtuke sana ukifakamia limama limoja, ama kwa namna moja na nyingine unaanza kutumiwa sasa na makusudi maovu ya kuchafua Ukristo ili usiwe na nguvu, ushtakiwe kwa maandiko yake yenyewe. Hiyo ndo sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Kazi yangu ni kunyosha palipopotoka.
Hakuna. Ukipotosha utu wa mtu, ukamtesa mtu ukasema ni sheria, mimi nanyoosha. Ukiiba ukasema ni sheria, naye kukemea ni dini na siasa, mimi nanyoosha. Ukatumia neno la Mungu kutaperi ama kuharibu saikolojia za watu, mimi nanyoosha. After all, kwa sasa hata mnipende sipendeki, sioni maana, naona maana tu ya kuishi, nimalize lile ambalo ningeweza kusema, sababu mwanangu ameondoka katika mazingira kama ya upweke. Pangekuwa na watu ambao mungesimama upande wa haki, mwanangu angeokolewa. Angeokolewa kuanzia rufaa pale, wangekuwepo ambao wangesimama kwa haki, mwanangu angeokolewa. Kwa madaktari alikopitia angeokolewa. Mwisho wa siku mimi mwenyewe napitia hali ngumu sana ya mgongo hapa, ngumu sana. Mke wangu hali ngumu sana. Nyie ni mapigo, ni kuzimu, tumeanguka. Mungu ameviweka hivi, amewaruhusu. Mimi sio rahisi kupigwa, mimi sio rahisi kupigwa na sumu hizi. Kaiweka kwa sababu watu wengi wanateseka humu, hawajagundua mashetani ni watu wanakaa chini, wanakunywa soda na mikate na chakula unachokula. Wanapanga wamdhuru nani, kwa sababu ni hatari kwao kwa kiasi gani. Ni watu, na unapowakabili, tukiomba hivi tukapata nguvu, ni kuwakabili watu wenye mipango mibaya, wenye utekelezaji wa sheria mbaya au maagizo mabaya. Tunawakabili hao. Hao wanaogopa, ndio shetani tumempinga na kimbia. Nyie mmeletewa wa ulimwengu wa roho wa wazungu, mnapambana na hewa na mawingu huku juu, mnateswa na watu wanaokaa chini kupanga mipango, wawadhuru vipi, wawaumize vipi, wawaue vipi, na watakapowaua wawazime vipi. Nataka mujae, nataka kujaza misiba. Haijawatosha hii watu wanaokufa ovyo ovyo na kwa vitu mnayosema tu wametwaliwa na Mungu. Mwafrika ndiye aliye na namna ngumu ngumu za kudhurika, ngumu sana kwenye mwili wake, lakini ndio tunaoanguka ovyo na tunahangaika tuzae wengine wengi. Sembuse tu corona lilikuja hapa juzi, kama sio sisi ambao mwisho wa siku tumeriski maisha yetu, mungevunwa nyie, mungevunwa zaidi ya mende waharibifu, zaidi ya chawa waharibifu. Kwa sababu ile corona ile alikuwa ni ugonjwa, ile alijua tu Afrika likiingia, tukisema jifungieni ndani, serikali zao haziwezi kupitisha chakula wakala. Kwa hiyo mle ndani yatakufa kwa njaa. Bila shaka uliwahi kuona kwenye baadhi ya nchi hata wanapotoka kwenda kuvuna vitu mashambani, ondokeni, kuna corona ndani ndani. Bila sisi Tanzania hii, mimi kina Gwajima kina Magufuli kusimama vile, ambayo tayari wengine sisi imesha tukosti. Hiyo ni moja ya sababu hata mwanangu ameondoka. Ndio sababu mimi niko kwenye mateso makali. Hata clip kadha wa kadha ninazotoa zikiwa zimefafanua sana, zinatengenezwa mazingira magumu au zinaondolewa, na kia account chenyewe kinaweza kikaondolewa. Yanatosha hayo mlioyasikia. Mnaoweza kutunza yatunzeni tu. Hamjatunza yatatunzwa kwenye mioyo ya kila aliyesikia na kwamba aliwahi kuwepo mtu. Deri corona lilikuwa na kusudi mukae ndani, mufie ndani, waseme corona inaua. Au lilikuwa na kusudi madaktari wasitibu wagonjwa walioko mahospitali, wabaki majumbani, na majumbani huko asingeenda daktari yoyote kwa sababu kuna corona, mufe ovyo. Kuliko na namna nyie ya kuzaa, hamna uchungu wa kulinda mlicho nacho, mukazaliane sana ili msipotee kwenye uso wa nchi. Mupo kwani? Ni jambazi jambazi tu, mupo tu kwa ajili ya kuibia, kufirisi wengi, kunufaisha mmoja kwa kuwapokeza, kwa kuwapa baraka hewa. Brother, mimi nakuheshimu. Nakuheshimu sana, na mtu akupendaye chuma unoa chuma. Mithali 27:17, chuma unoa chuma, ndivyo mtu aonoavyo uso wa rafiki yake. Naamini kabisa kwa ufahamu wako hautachukulia hii kama nakuchukia. Utachukia hii kama upendo fulani wa dhati sana. Endelea na uzalendo wako na kuzungumzia sana ukuu wa Mwafrika, lakini usifike ili eneo hili. Usifike ili eneo huku uko mbali sana, uko mbali sana huku. Uko mbali sana. Nimalizie maandiko fulani hivi. Nimalizie maandiko fulani. Maandiko fulani bila shaka hayo umeshaelewana. Sikia sasa Yesu katika Luka 23. Luka 23. Sikia Yesu anaongea nini na hatimaye Paulo Paulo anaongea nini? Tunaye Paulo anaongea nini? Luka 23 pale. Luka 23 mstari wa ngapi pale? Mstari wa 29 anasema, kwa maana tazama siku zitakuja watakaposema heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Heri waliotasa. Mimi ni Mkristo brother, na inawezekana ni moja kati ya Wakristo wenye tabia za Kikristo, wenye sifa za kuitwa Mkristo, lakini mimi najuta kuzaliwa. Najuta kuzaliwa kwa sababu ya upweke katika taabu nilionao. Mimi tu, mimi kama ndo ni kwa sababu aliwasema waliomuua Yesu, basi mimi sawa ni mbaya, lakini najuta kuzaliwa kwa mateso ninayopitia. Najuta kuzaliwa kwa kuwa ni Mungu aliyeruhusu niwepo duniani kwa kazi kama hii na wakati kama huu. Ndipo inafika mahala sijuti, ukumbuke utofauti, sijuti niliyoyafanya, sijuti ninayoyafanya, najuta tu kwa nini mimi nililetwa duniani, kwa nini nipo duniani. Na ndio maana wakati mwingine nisema mimi sitabadilika kupinga dhuluma, sitabadilika. Mkishajua tu kabisa pengine huyu kweli hataki kuwepo, pigeni tu hata risasi, lakini mkiniacha mimi nitaendelea kutetea haki na utu wa mtu. Na bila shaka Mungu anapotaka nyinyi niishie, ndio nitakapoishia hapo. Ndio nitakapoishia hapo.
Yote urithi wa pekee na wagawieni. Tembea na Yesu
Saa inakuja watakaposema heri maziwa ambayo hayakunyonyesha, heri tumbo ambalo alikubeba ujauzito.
wa thamani na wapeni,
Niende nimalizie kwa Paulo.
na Yesu tu.
Malizie kwa Paulo hapa.
Tutasukwasukwa, tafirisiwa, lakini
Wakorinto wa kwanza sura 7, sura 7 mstari wa 8. Lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wamebarikiwa wakae kama mimi nilivyo. Lakini ikiwa hawawezi kujizuia waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Point yangu iko mstari wa 8. Lakini nawaambia kwa sababu kuwaka tamaa sio sifa, sio kwamba sasa una akili timamu. Mstari wa 8 anasema, lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo. Automatically wamebarikiwa wakiwa mimi nilivyo. My brother, watu walioufukunyua ulimwengu tangu dunia inaumbwa mpaka mwisho, na hasa Agano Jipya, ni wale ambao, yani wale ambao walitimiza wajibu wao kwa nafasi pana, ni wale ambao hawakuoa kabisa. Na hata kama walioa, huoni nafasi ya mke au familia ikitajwa pale katikati. Ndio Agano la Kale lilikuwa inaruhusu hayo. Agano la Kale lilikuwa inaruhusu hayo, lakini Mungu akatafuta suluhisho. Wale waliokuwa wakijiongeza na kufahamu Mungu anataka kitokee nini tokea Agano la Kale, walikuwa wahangaiki na kuoa, na hata waliooa hauzioni familia pale katikati zilikuwa unaona kina Elisha wanaacha mifugo yao, hujui kama na mke hana mke, ameshatokomea huko. Akina Elia unaona akina Musa na akina Ibrahim, yani huoni wakipambania sana masuala haya. Masuala haya sawa, Agano la Kale hilo sawa, walioa zaidi, walioa. Agano Jipya hili nani ameoa wake zaidi ya wanne, zaidi ya mmoja? Kwa nini usifuate ushauri wa hili agano brother? Na wengine wote mliopongeza, mmeshachanganywa na malaya na matako ya kwenye TikTok, ya kwenye Facebook, ya kwenye YouTube, ya kwenye Instagram. Ndio maana mnaanza kutafuta uhalali mkidhani ndio mtaongezeka. Muongezeke mwende wapi? Muongezeke iweje? Muongezeke iweje nyie? Mijitu haina utu, mnaacha waliopo wanalambwa, wanapigwa, wanateswa, wanaumizwa. Ni shetani kuzimu, mnadili na kwa jina la Yesu, toka shetani, shindwa. Magonjwa yote haya kwa sehemu kubwa mnatengenezewa. Nchi zenye utu zinadhibiti. Kuna wakati fulani Magufuli akiwa hapa duniani alisema ameleta ugonjwa wa Ebola. Anasema he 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 he, kule kule. Na uliyetangaza kwamba sio Ebola sio Zika, wote nje. We umi unasema Ebola sina, kimya.
Uliviona vya Ebola na vizika vile, uliviona?
walio hata kufa.
Wale watu walikuwa na uchungu na ubinadamu wa watu, ndio maana wengine tuliimba Magufuli, kutetea utu wa mtu ni kifo brother.
Inawezekana mkiingia awamu hii kwenye 18 zao mtalia machozi mengi.
Bila shaka umenielewa wewe na watu wengine.
Kwa nini?
Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani ambaye anaweza karudi gerezani anytime ama kuuawa.
Kuna wanadamu mmekutana nao ambao mioyo yao ni kama walizaliwa kwa ajili ya kutesa tu wenye haki.
Anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake,
Wanaona kunitesa ama kuniumiza kwao, wanapata sifa njema kwa watu wao.
kwa kuwa mhukumu wa mwisho, msemaji wa mwisho yu karibu kuja.
Huenda kuna posho ya kueleweka kama ahadi yoyote ya donge nono.
Heri atakayeteswa, heri atakayefungwa, heri atakayeuawa, apate kupumzika mara baada ya tabu zake.
Mimi nimekuwa kama kondoo wa kuchinjwa duniani.
Heri mfu afae katika Bwana, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu zao.
Wanangu, urithi wa pekee tawachieni.
Tazama, Yesu yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.